Kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako tuta.
Na mambo ambayo mliweza kuyapitia. Nao ujumbe.
Yes, good morning everyone. Hope mnaendelea salama. Hope kila kitu iko poa. Na tumefika kwa hii mteremko, tumeteremka hivyo. Ndio tuende hivi. Tukutane na Jaramba. Unajua kwa kwingine Miriam alisema anaogopa. Sasa hapa kuna stairs. Utaogopa hapa?
Hapa siwezi ogopa.
Na hapa hizi ogopa juu kuna stairs. Mary, salimia watu.
Hello guys, I hope you're doing fine. It's a fine morning. Tunashukuru Mungu. Mnavyoona we are still in the mission na tunashukuru. Tunapoelekea hii mission, please tunaomba tu maombi yenu ili tuweze kutujalia pia kutuongoza. Yeah.
Okay, saseni guys, na washukuru sana na I also thank God ni kwa sababu ya kukua hapa wakati wa leo. Ndio tumeanza mission ya leo. Mi kitu yenye tu ningeomba ni maombi tu yenu, mtuombee tukuwe strong na tusi lose hope aki, tafadhali tu mtuombee tu tukuwe na nguvu katika hii safari, sababu si rahisi kusema tu kweli, si rahisi.
Yeah, so guys, tulipata nini ofisa wawili ya Jaramba na mwingine mmoja, though tulikuwa tumeambiwa watatu but we did not manage kupata ya watatu. Tulipata pia tunashukuru. Hata tujaribu hao wawili tuone, si ndio? Sasa hiyo watatu sasa tutamwahidi tena itokee venye ilitokea. Hakuna haja. Si ndio? Hakuna haja. Kwa hivyo tunaweza omba kwa rasi moja na tuombe Mungu atufunike na damu yake tunapoanza hii nini ya leo, tusirudi kama failures, turudi winners, si ndio?
Si ndio ya uwepo wake uende na sisi, si ndio?
We are
Tunaomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana wa majeshi, tusikie.
Kama uendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi.
Tutavua
Mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi.
oh, tutavua,
Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Tuingie kwa maombi.
Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, Baba, sema ni asante ni kwa sababu ya uwepo wako, ni kwa sababu ya nguvu zako.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru maana umekuwa mtakatifu, tunakushukuru kwa uwepo wako na tunashukuru Baba kwa nguvu ambazo umewezesha kutuamsha asubuhi ya leo Baba, na tunainua jina lako Baba.
Ndio maana tunaitisha uwepo wako uende na sisi, sababu bila wewe hatutaweza.
Shukuru maana
Tuwezeshe kuwa na nguvu, tuwezeshe kuwa
Twashukuru maana umekuwa mtakatifu,
sifa na utukufu maana
na
umetusamehe makosa yetu ambayo
tunaelekea mahali Jehova.
uwezo wa kwenda katika hii
tumetenda Baba, kile
Katika
mission.
ambacho
Mungu wa rehema,
jina la Yesu tunakuomba na amani
tumekosea Baba, tunaja mbele
tunasema ni asante ni
mfalme wa amani.
zako tukiomba msamaha
Usituache
kwa sababu tutaweza
uweze kutusamehe.
usituachilie mkono maana wewe ni Bwana.
kupata ambacho tumekuja kutafuta.
Tazama Baba, tuko katika
Tufunike na damu yako
Ni asante
hii mission, tunaomba
Bwana, maana tunajua wewe.
ni kwa sababu hadi vitu zetu
utangulie,
Tuingie mahali huko
zitarejea, mtoto wetu
tunakutanguliza mbele yetu Baba, tujui kile ambacho
tutangulize mfalme wa amani.
atarejea katika jina la Yesu Kristo.
kitatokea, lakini Baba tunakutanguliza
Mfalme wa amani, anakoelekea
Tunakemea nguvu zote
Baba,
tuelekee mbali.
za
Usituwekee njia na tusielekee
chochote ambacho kitakuja
shetani katika jina
njia
kwa njia ya
la Yesu Kristo.
mbaya, mfalme wa amani.
kutukwaza Baba,
Tunasema miujiza
Maana kweli kama
tunateketeza katika jina la
ya Mungu iende na
Jehova
Yesu Kristo.
sisi,
tunaelekea Jehova.
Baba, pokea sifa na utukufu, maana ni
tuongoze na ituelekeze
Jesus become
mtakatifu.
ambapo uwepo wako uko
Father.
Yesu Kristo, hakuna aliye
Tumekuja mahali
katika jina la Yesu
kama
hapa siku ya leo mfalme wa
Kristo.
wewe ila ni wewe tu
amani,
Tunasema ni asante ni kwa
Baba.
tunakushukuru Bwana.
maana hakuna Mungu mwingine
Bwana, ikiwa
Tazama, tuko kwenye mission ya
kama wewe.
Bwana
Mahali
kutafuta mtoto Samii.
katika jina la Yesu
tuko Jehova hatujai
Baba, pale ambapo
Kristo.
kuja tena, ndio maana
yupo Baba, nyosha mkono wako
Asante Yesu, maana najua
tunaomba uwepo
uweze
unaweza.
wako uende na
kumzingira na
Asante maana najua
sisi.
damu yako Yesu Kristo.
umetenda. Asante kwa kila
Hatujui ni wapi Jehova, lakini
Chochote kibaya kisije
jambo mfalme.
tunaomba uwepo
Asante kwa kile
kikamtokea katika jina la
wako
Mungu tufanyia
Yesu Kristo.
uende na sisi.
mbele mfalme.
Wana
Maana
Tubariki katika
Pokea sifa na utukufu, maana
najua umetenda
jina la Yesu Kristo.
wewe ni mtakatifu.
Enda na sisi
kualika mahali hapa
Pokea sifa na utukufu, maana wastahili
Mwokozi, enda na sisi Jehova, enda na
Asante Yesu, maana
zaidi, na
sisi,
unaweza.
uwepo wako uweze kuenenda nasi katika
tutangulie, tutangulie
Jesus be
jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini.
katika jambo lolote tutakafanya siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Tunasema ni asante Mungu, Mungu wetu.
Wana wa Mungu, mimi ni mtume wa Mungu, niko hapa nanyi. Mwanzo nimeweza kuona taabiko lenu na mambo ambayo mliweza kuyapitia. Nao ujumbe ambao nataka muujue, ambaye anafanya mkaweza kushindwa kwa kila jambo mnalojaribu.
Nani huyo? Nani huyo mtume?
Kati yenu kuna mtu ako na moyo mdhaifu,
Si mimi mtume.
hana imani, lakini mimi kama mtume nitawasaidia kumjua. Mwanzo kuna jambo ambalo litakuja kumtendekea
Shindwe.
na mtamjua.
Nani mtume? Mtuambie tu.
Yupo nanyi hapo katikati yenu.
Ni nani?
Nani mtume?
Na sasa hivi siwezi nikamfafanua. Mwanzo mkimjua kwa ghafla, mtaendelea kuwa wadhaifu. Kwa hivyo bado ninaloomba muweze kuongeza imani yenu, muinue imani.
Imani tuko nayo, iko nayo mtume.
Mnaweza kuona machozi mlio nayo. Mwanzo mliweza kuchukuliwa vifaa vyenu, kamera na vipaza sauti, lakini kwa neema yake Bwana, nayo habari nzuri, mwanzo nimeweza kuziona ambako walipoweza kuziacha.
Kamera zilienda.
Hapa
Sasa hivi ambaye atakayewaongoza mpaka mahala pale kamera zenu zilipo ni Afande Mary. Mwanzo Mungu amenena ya kwamba natuma mtume ndani ya Mary akaweza kumfungua macho ya kiroho ili akaweza kuwaelekeza moja kwa moja na mkapata mali yenu. Kanga ambaye aliweza kuwapokonya vifaa vyenu, huyo ndiye anajua mahali mtoto Sami alipo. Na ya muhimu mnatakikana kujua ya kwamba mtoto yule ako kwenye hali mbaya. Mwanzo anadhoofika, anateseka, mtoto yule anaumia. Kwa hivyo bado mnahitajika kuinua imani yenu.
tuko na imani.
Mungu ataweza kuwaongoza kila jambo ambalo mnalolipanga.
Mtume, tuko na imani. Utadungwa Mary, utadungwa.
Mary, wacha na umeshikwa nywele.
Mary. So guys, ni kamera zetu. Mary, tungoje tumalize ndio twende.
Mary. Mary, situlie. Tulia kwanza, tulia kwanza Mary.
Kamera zetu zilichukuliwa. But tulisema hata zikichukuliwa we will just shoot with our phones. So tunashoot na masimu zetu.
Na wewe Mary.
Ni nini Mary?
Usikie.
Utadungwa. Utadungwa eh? Mary.
Tembea vizuri wewe.
Mary unaenda?
Unatembea aje? Asi tunaenda tu, unaona vile anatembea.
Twende. Ui.
Na mchunge, unaona hapa vile panakaa. Na mnasemanga mimi ndiye muoga.
Si ni wewe ndo mwoga, si ni wewe umebaki nyuma. Twende hivi. Hata tunaenda aje hapa? Mary, si tuna
Wacha tuone kama mtume ataongea tena.
Mary.
Bella, tuone kama mtume ataongea tena, tuone kama atatuongoza kwenye tunaenda.
Eh? Akijua ni kali. Mary kwani anaenda? Mary.
Mary,
Ngoja tujue venye tunaenda, unaenda tu aje. Mary, tupange venye tunaenda.
tupange vile tunaenda, kama tunaenda hivi.
Ama na sisi tulikutana na Jaramba huko. Mary, kwani tusikii? Ona. Kuja tungoje. Si ile siku tulikutana na Jaramba kule. Ai. Mary.
Mary.
Kwani mtume amesema nini? Mary!
Tutakuacha uende peke yako basi.
Hai ni mimi sipendi pranks zingine zinakaa hivi. Wakati tunataka kukuwa na kazi serious hapo na tuprank.
Tulikutana na Jaramba huku. Mary si Jaramba tulikutana na yeye huku.
Mary! Mimi ujinga kama hii ati mnanisemanga mimi huwa na complain lakini hii ni ujinga.
Hebu tuende labda na hapana, twende labda anaongoza mbona?
Hapana. Mary. Mary.
Mary. Tumfuate. Mary.
Father, in the mighty name of Jesus, tunaomba utuongoze kama vile tumekuomba Jehova, tuongoze katika jina la Yesu Kristo. Mungu tunaomba utuongoze. Mary. Mary.
Na venye jua ni kali.
Jesus, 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 Jesus.
Mary. Mary.
Tunaomba uwepo wako uende nasi.
Anaongoza. Mtume amesema atatumia Mary. Mary. Mary.
Ama ni venye mtume amesema hivyo.
Mtume amesema atatumia Mary, labda namtumia. Hebu tumfuate. Tumfuate.
Wa majeshi tusikie,
Ama ni wewe ndio una imani. Unajua unafanya ni kama mtu una imani.
kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi.
Tumfuate, tumfuate.
Bellah,
We tumfuate.
tunamfuata, tunajua kwenye anaenda,
Mtume amesema atamtumia.
lakini hajasema atamzubaisha. Alikuwa amesema atamzubaisha hivi tena. Siku hii tuite mtume tena tusikie vile atasema. Sasa tumefanya tu kuenda, sijui tunaenda wapi?
Wewe unajua penye kamera ziko?
Kamera zetu sizilienda.
Unajua penye ziko?
Hapana.
Aya, basi. Kuna wadudu.
Nini?
Niko wapi?
We, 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 Mary.
Wewe.
Wapi?
We, we,
Tuko wazimu wewe.
Tuko wapi?
we, we, hello, hello. Mary, Mary, tuko hapa juu.
Tuko wapi?
Hebu simama, simama uangalie.
Wapi? Eh?
Hebu simama uangalie.
Kai.
Hebu simama, simama, tulia, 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 angalia huko.
Ni nini?
Mary, ulikuwa unatupeleka wapi? Sabuni umetuleta hapa?
We.
Ni nini?
Kaa huku kuna kiti.
Eh? Eh?
Jua.
Atoe glasses.
Tuko wapi hapa?
Oh, hebu keti hapa.
Keti hapa.
Tuko wapi? Miriam.
Tuko tu mahali juu.
Bella.
Kaa chini.
Eh? We. Ni nini hiyo? Hey.
Unasikia aje?
Kuna kitu. Hey.
Ati kuna?
Kuna kitu sijui imefanyika nini kwangu.
Eh. Ukasikia aje?
Eh?
Ukasikia aje?
Tuko wapi kwanza?
Tuko mahali juu na ni wewe ndio umetuleta.
Wewe ndio umetuleta.
Wewe ndio umetuleta hadi hapa.
Mimi nimewaleta na tulikuwa si wote.
Vile tu mtume amemaliza kuongea tu hivi na ukaanza safari tukaanza kukufuata.
Mimi.
Nikauliza Bella tunaenda wapi, akaniambia tukufuate.
Hey.
Ndio maana tuko hapa.
Kamera ziko wapi?
Kamera gani?
Kamera. Kamera ziko wapi? Ulu.
Si kamera ziliibiwa na ule mchawi.
Tuangalie kamera huko.
Huku wapi?
Huko ndio tunaangalia kamera.
Hapa.
Hapa.
Sasa amekuelekeza akakwambia ziko huku.
Kamera ziko huko.
Ziko huku.
Bella, tafuta kamera hapa. Hey.
Wapi hapa sasa?
Ni hapa.
Unajua umekuja ukasimama hapa sasa hatujui kama ni hapa ama ni wapi. Hmm? Hapa wapi? Eh? Mary.
Huko.
Eh?
Huko, huko.
Huku wapi?
Huko. Nakwambia ni huko.
Okay, amekuelekeza akakwambia ni wapi sababu umekuja ukasimama hapa. Sasa sijui kama ziko humu ndani ama ziko wapi. Si unajua tu zilienda.
Bella, tafuta. Tafuta huko.
Ah, Bella tafuta.
Sasa tutafute wapi? Shika.
Hata hapa ni kama njia imefika mwisho hapa, hakuna njia ya kwenda hivi.
Miriam, tafuta huko.
Shika.
Umetokezea na huko.
Mimi sioni. Hapa watu wanakaanga.
Muulize hapo tu wanakaa ama kuna njia nyingine ya kwenda hivi ama hivi.
Hii njia inapanda hivi.
Oh. Oh. Okay. Oh. Sawa. Basi Mary. Mary.
Miriam, ziko hapa.
Shika. Hapa.
Ni jukumu yenu kutafuta hapa.
Hapa mahali tumesimama.
Ulibeba maji hapo kwa bag. Sasa huku hata tuwezi jua kama tutakutana na nyoka.
Shika Mary. Hapo kwanza ashike hii hapa. Nataka kupanda pale nione kama kuna kitu nimeona.
Wapi?
Pale hivi.
Huku unaenda wapi Miriam wewe? Kwa hizi manyasi?
Sasa unajua kuna eh?
Wapi? Mary hapo.
Mary, hebu chunga.
Acha nipitie huku, mimi sitapitia hapa.
Wapi?
Ndio kamera.
Wapi hapo?
Wewe tuende cha kuchungulia Miriam.
Ah, nichungulie kama inaweza kwa hiyo.
Wewe Mary. Amsikii bidii kwa mwili.
Ona hapa hata panakaa sijui panakuanga na nini.
Bella, kamera.
Eh.
Mimi nimekwambia ziko huko. Eh, nimeweza kusikia hiyo dhidi yenye Bella anasema.
Yeah.
Wapi?
Eh, mi hapana Mary.
Unashinda ukisema tu ziko huko Mary, eh?
Miriam,
Unatupandisha, tunapanda, tunapanda mimi hadi si hapo ni ndani sana.
Aki huku ni ndani sana. Mary unajua kunaweza kuwa na wanya.
Alafu naona ni kama hiyo njia imefika mwisho.
Mama.
Twende tupande huko.
kamera ndio hii.
Ziko? Sasa unakimbia nini?
Awacha mchezo.
Wewe unakimbia nini?
Walai guy. Bella, ndio hizi. Ndio hizi.
Ombea, unashikashika vitu juu vimefanyiwa nini?
Ndio hizi.
Wewe unashika vitu juu vimefanyiwa nini? Eka hapo tuombee kwanza.
Si tuombe tu, nilikuwa nimeshika hivyo sababu nishashika. Nishashika haki.
Sawa, omba.
Tuombeni sisi wote.
Tuombe. Baba, katika jina
Baba, katika jina
Father, in the
la Yesu tunaleta hii
la Yesu Kristo
mighty name of Jesus Christ, we worship
kamera mbele zako mfalme wa
tunakushukuru maana
you and
amani.
umekuwa
glorify you
Hatujui nini
mtakatifu.
in the mighty name of
imefanyiwa, hatujui ni nini
Asante Baba
Jesus Christ.
wamenenea mfalme wa amani.
kwa maana umekuwa
Yale
Thank you because
mwema,
mabaya ambayo
there is no one like
umetuonyesha dhidi,
wamenenea kuhusu mfalme wa amani
you, my God and my Father.
kujidhihirisha dhidi ya maisha yetu.
tunakataa katika jina la Yesu.
Thank you because there
Bwana,
Baba,
is none other like you, my
tunaleta mbele
tazama tulikuwa kwenye
God. I worship you.
zako tukisema ni
mwongozo wa
I
asante mfalme wa
kutafuta vile
glorify you.
amani kwa kutuongoza na
ambavyo vilikuwa
In the
kutuonyesha mfalme wa amani katika
vimepotea.
mighty name of
jina la Yesu Bwana.
Baba,
Jesus Christ.
Ile
tazama ziko mbele
In
mabaya ambayo wameinenea
zetu na
Jesus' mighty name,
mfalme wa amani,
nitakushukuru.
mabaya.
ile mabaya ambayo wameifanyia
Maovu yote
Shindwe kwa jina la
katika jina la Yesu
yaliyonenewa dhidi
Yesu Kristo.
tunakataa katika jina la Yesu.
Shindwe
yetu na dhidi ya hizi
Holy
katika jina la Yesu.
kamera
Ghost fire, Holy
Holy
tunaziteketeza katika jina la
Ghost fire,
Ghost fire in the
Yesu.
Holy Ghost
mighty name of
Tunakataa
fire.
Jesus.
Tunawasha moto wako
tukivunjavunja katika jina
Holy Ghost fire in
mfalme wa
la Yesu.
the mighty
amani na damu ya Yesu
Baba, zile
name of Jesus.
ifunike hii kamera in the mighty name of
mizimu zote
Lord,
Jesus.
zilizokuwa zimeteketezewa
thank you. Lord, we thank you.
Tunakuja sasa hivi mbele zako mfalme wa amani tukisema
dhidi ya hizi kamera, dhidi ya maisha
Lord, we thank you in the
ni
yetu Baba,
mighty name of Jesus Christ.
asante kwa kila jambo mfalme wa amani.
tunakatana nazo. We disconnect
Lord, we thank you, Lord.
Umekuwa pamoja na sisi
In the
every evil spirit
tangia mwanzo mfalme wa amani mpaka sasa hivi
mighty name of Jesus.
abiding these
mfalme.
In Jesus'
Thank you
cameras, abiding this place,
name.
Jesus, katika jina la Yesu
In the
abiding us in the mighty
tunaomba na
mighty name of
name of
kuamini.
Jesus.
Jesus Christ.
In the mighty
In the
Amen, amen.
name of Jesus.
name of Jesus.
In Jesus' mighty name.
Wacha kushikashika huko.
In Jesus' mighty name. Fire! In Jesus' mighty name. In the mighty name of Jesus.
Hebu tuende. We, mimi hapana, nasikia dhivi dhivi.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Nasikia tu huku.
Thank you. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Twende. Sisikii vizuri nikiwa hapa. Nasikia tu mwili inachemka.
Ooh.
Twasema asante, twasema asante ewe Mungu. Oh, twasema,
Asante,
twasema,
asante, asante.
twasema asante ewe Mungu wangu, wewe ni
Alpha na Omega, Alpha na Omega,
oh, wewe ni oh, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu, pokea sifa zetu Bwana, pokea
ewe Mungu wangu, sifa zetu Bwana, sifa zetu Bwana, sifa zetu Bwana, ewe Mungu wangu, Alpha Omega, Alpha na Omega,
Bwana, pokea sifa zetu Bwana, ewe Mungu wangu, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni oh, wewe ni Alfa na Omega,
Alpha ewe Mungu wangu, asante,
wangu, twasema oh, twasema
asante,
Baba, twasema
asante, ewe Mungu wangu.
Thank you Jesus.
Oh, thank you. Thank you, Jesus.
Thank you Jesus.
Ni asante Baba, tunakushukuru maana umekuwa mtakatifu. Hakuna jambo lisilokushinda Baba, ila wewe nguvu zako ndizo zatuongoza. Na ndivyo tunakurudishia shukurani, maana umekuwa mtakatifu, umetuonekania.
Amen. We give you all the glory. We give you all the honor, Lord, in the mighty name of Jesus.
Hatuna jambo lolote tunaloweza sema ila
We
Tunakupa sifa
kukupa tu shukurani
praise and we
maana
Yesu Kristo.
worship you, Lord, in
mfalme wa amani.
Baba, tazama umeweza
Jesus' mighty name. May you receive all
Ebendeni King of Glory,
kutuongoza, umeweza kututumia.
the glory. May you
protect him
Baba, tunakushukuru maana
receive all the glory, Lord. May
Father,
umekuwa mtakatifu.
your presence walk with us in the
and God,
Baba,
mighty
Father,
ulisema utatumia
name of Jesus.
tawala King
wale ambao
Walk
Holy Ghost,
wanakuamini, na
with us, Lord.
sifa
ndivyo Baba
Walk with us,
na kuamini Jehova.
tumekuamini Baba, ukaweza kututumia na
Lord, in Jesus' mighty name.
Asante kwa kusema mfalme wa amani.
ukatuongoza.
Reign, Jesus, reign.
Twashukuru Baba, umekuwa mwema.
Reign, Jesus,
Maovu yoyote ambayo yaliyonenwa
Lord,
reign.
dhidi yetu, yaliyonenwa dhidi ya
In the
Away
kamera zetu,
mighty name of
katika jina la Yesu
Baba,
Jesus Christ.
Kristo.
tunateketeza katika jina la Yesu
No weapon formed
Asante maana
Kristo.
against us
There
hakuna aliye kama wewe
shall
is no
Baba.
prosper in the mighty name
weapon that will in the mighty
Baba, in the mighty
of Jesus Christ.
name of Jesus Christ. Baba, tunakuomba zidi kutuongoza, zidi kututia nguvu, zidi
You are powerless. We render you powerless in the mighty name of
Honor
kutuelekeza mali ambapo
Jesus.
unto you, King of
We
hata mtoto ambao
Glory.
declare and
tunatafuta Samii
Pokea sifa na utukufu
decree that we are victorious.
alipo katika jina la
We are winners
maana unastahili kama Jehova.
Yesu Kristo.
in the mighty name
Matendo
Sisi kama
of Jesus.
yote
wanataka wewe Bwana
We are
kinyume chote ambacho
unatenda.
going to find Sami in Jesus' mighty name.
tulinenewa dhidi ya mtoto huyo Baba, tunakataa tukiteketeza katika jina la Yesu Kristo.
We will find you, Sami, in the mighty name of Jesus.
Tunakushukuru tukisema ni asante.
Sami, I call upon your name wherever you are.
Pokea sifa na utukufu, maana wewe ni mtakatifu.
May you hear me in Jesus' mighty name.
Receive all the honor, the power, King of all the glory, because you are good, for there is none like you.
Sami, wherever you are, in the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus Christ we pray and believe.
We are going to find you. We are going to
Amen.
Amen, amen, amen,
Amen.
find you in
amen.
Amen. In the name
Jesus' name.
Na tumekuja sana,
of Jesus.
Sasa
turudi hivyo. Tafute jaramba yake.
tutajuaje kama iko na kila kitu? Si uangalie kwanza.
Ni imani tu.
Eh? Wacha angalie kwanza.
Tumekuja mbali.
Eh?
Tarudi aje hivyo.
Iko.
Ah, iko hadi na haya.
Eh? Eh?
Iko nayo.
Iko na kila kitu. Kwani hawa thank you God. Wacha niache kuuliza hiyo swali. Asante Mungu. Sitaki kuwaita wajinga, lakini ni asante kwa sababu wamepumbazwa na Mungu.
Wewe ni mtakatifu.
Shika hizi.
Thank you Jesus.
Lakini na hizi mic venye ni mpya mimi hata
Sasa si nani? Si nani sasa ataacha kutumia simu sasa.
Kwa hivyo hao waganga au wachawi Wenye walichukua hizi vitu hawakujua ni ya kufanya nini.
Sasa tunaacha kutumia sasa simu. Angalia, mimi naangalia naambia
Hizi zote unajua God at least anatupa hizi vitu tufanye kazi yake.
Ndio maana
So sidhani kama Mungu anaweza ruhusu tuyapoteze. Hizi mic tumekuja kununua tu, unaona ni mpya bado. Tumekuja kununua the time yenye
Hii haina kinini. Hii haina hii.
Iko sawa mimi.
Iko sawa?
Hii inaitwa receiver, then hizi ndo mics.
Oh, oh.
Kwa hivyo hizo mizimu zao ni kama ziko tu hapa karibu.
Hebu tuondoke hapa kwanza.
Zishindwe katika jina la Yesu. Zishindwe. We.
Tutafute Jaramba, tuko na a long way to go.
Zishindwe. Zishindwe katika jina la Yesu.
Nasikia kuingia kwa maji venye niko hivi.
Zishindwe.
Ile joto nasikia.
Shindwe. Twende tuoge na ile maji ya pale baridi yenye ilikuwa hapo kwa nini? Kwa kimawe.
Nitakushukuru namna gani?
Hey, takushukuru namna gani?
Nitakushukuru namna gani? Nitakushukuru namna gani?
Nitakushukuru namna gani Baba?
Oe, oe, namna gani?
Oe oe namna gani?
Nitakushukuru namna gani?
Nitakushukuru namna,
Nitakushukuru namna gani?
nitakushukuru namna gani?
Nitakushukuru namna gani?
Nitakushukuru namna gani Baba?
Oe, oe, namna gani?
Oe oe namna gani? We tulikuja mbali.
Mimi sikuwa naona ni kama ni mbali hivi.
Tumetoka huko kote.
Si ndio umetuleta huko.
Mimi ndio nimetembea.
Hai?
Umetuleta huku kote kama umezubaa.
Aki nasikia kichwa hata mimi na nyuma.
Ni moto kama mapu. Ni moto. Hiyo hata huwezi oga, huwezi kakusaidia Mary.
Ile baridi.
Twende kwa ile ya mawe. Hiyo ni moto.
Guy.